Na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana amewataka waumini wa Kiislamu nchini kuchangamkia fursa za kwenda hija katika kutekeleza ibada ya nguzo tano ya dini ya Kiislamu. Mwandishi wetu Hamisi Suleiman anayo taarifa zaidi.
Mufti Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali ametoa wito huo katika ufunguzi wa mafunzo kwa mahujaji wanaotarajiwa kwenda Maka katika ibada ya hija mwaka huu kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Na hija sio kwamba iko kwa ajili ya matajiri. Hija iko kwa ajili ya Muislamu aliyefikia uwezo, sio kwa ajili ya matajiri kama inavyofasirika na watu wengine. Hija ni mtu akiwa amefikia uwezo, yaani ameweza kujilimbikiza na akaweza kumiliki uwezo wa gharama za kumfikisha Maka kwenda na kurudi pamoja na matumizi mengine. Akifikia hapo tu tayari anatakiwa aende akatekeleze ibada hii ya hija, wala hatakiwi aakhirishe aseme nitakwenda mwakani Mungu akipenda, ngoja ningoje ngoje kwanza. Hakuna. Wajibu wake ni pale alipofikia uwezo tu, pale pale anatakiwa tayari azimie kwenda kutekeleza ibada ya hija.
Mkurugenzi wa Hija Haidar Mohamed Kambwili amesema utaratibu wa baraza hilo la kuwekeza kidogo kidogo kwa ajili ya safari za hija unaowezesha Waislamu wengi hasa wale wasiokuwa na uwezo mkubwa kwenda katika ibada hiyo muhimu kwa Waislamu.
Changamoto ni zile zile za kikawaida kwamba bado tunajaribu kuhimiza, bado Watanzania au Waislamu ambao wamedhamiria kutekeleza ibada hii ya hija, bado ule uharaka na mwamko umekuwa mdogo. Hata ukikumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan katika baraza la Idi lililofanyika mwaka huu aliligusia hilo jambo kwamba elimu juu ya masuala ya hija bado iko chini. Yaani Watanzania wamekuwa watu wa last time wao kujiandikisha kuingia katika mifumo ya hija. Hii inatupa tabu sisi tunaoongoza hii ibada ya hija.
Mwaka huu tumejipanga vizuri sana na mwamko wa kina mama ni mkubwa kama mnavyouona. Kwa hiyo nafikiri tutalifanya jambo hili vizuri sana, itakuwa ni mwaka wa kuigwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.